Uchaguzi mkuu unaendelea kupamba moto kila kona nchini Tanzania, vyama vya siasa vikiendelea kujinadi na kuwanadi wagombea wao. Leo Dar es Salaam, Katibu Mkuu Umoja wa Wanawake wa Tanzania Mwalimu Queen M Mlozi amefanya mkutano na UWT mkoa wa Dar es Salaam kuzungumza jinsi walivyojipanga kuelekea uchaguzi mkuu pamoja na kuomba kura kwa wananchi.
Jimbo la Temeke tunamtaka Bwana Kisirago, naomba kura kwake. Jimbo la Segerea tunamtaka Bona, ninaomba kura kwake. Wanawake watatushangaa, iwapo wanawake hawa watashindwa. Wanawake
Crispin Haule. Tarehe hii ya leo ambayo kimsingi ni tarehe 6, Umoja wa Wanawake wa Mkoa wa Dar es Salaam umezindua rasmi kamati za ushindi za kukipatia Chama cha Mapinduzi kura nyingi. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashuka chini kwenda kusema na wanawake wenzetu ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini zaidi sana tunahamasisha Watanzania wote wakichague Chama cha Mapinduzi. Nia tunayo na sababu tunayo, na hivi tunavyoenda kwa wanawake tunawaeleza mafanikio mengi ambayo yamepatikana na serikali ya CCM. Hakuna mtu ambaye anaweza akahoji, mwenye macho haambiwi tazama. Leo sisi wanawake wa CCM hakuna kitu ambacho tunashangilia, ni kuona watoto wetu kuanzia umri wa miaka 7 wanaenda shule bure hadi kufikia elimu ya form 4 wanasoma bure, lakini hakuna mtu asiyejua leo vyuo vikuu watoto wetu wanasomeshwa kwa mkopo yenye riba nafuu, ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kimsingi sisi kama UWT tuna kila sababu wanawake wa CCM kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi kutuwezesha kuzaliwa Tanzania. Maana wengine wanatamani kuona wanazaliwa Tanzania lakini hawakupata hiyo bahati. Ni nchi yenye utulivu, ni nchi yenye amani na utulivu mwingi. Lakini ni kwa sababu walioasisi taifa hili walizingatia misingi imara ya kulifanya taifa letu liendelee kuwa na heshima kubwa. Lakini zaidi sana kama sisi wanawake wa Chama cha Mapinduzi, tunachoweza kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya ya kuijengea heshima nchi yetu na katika kutekeleza miradi mikubwa ambayo kimsingi ilikuwa si rahisi kutekelezeka kwetu, imekuwa kama ndoto ambayo kimsingi sasa ndoto hii imetimia. Kusogea kwetu mbele kunahitaji uelewa pamoja ili kukabili kitisho kilichoko mbele yetu. Tunajua wako wenzetu wenye macho hawaambii tazama. Pamoja na yote ambayo yamefanyika na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wako watu wanaotubeza. Lakini sisi wanawake wa CCM tunapaza sauti ya kwamba ufikia wakati wanapaswa kuyaona haya yaliyotendeka, tena yaliyotendeka kwa macho. Leo elimu bure. Dar es Salaam tulikuwa na foreni kubwa ya magari, leo tumepata mabarabara ya juu kwa maana ya flyover. Leo reli zinajengwa, muda si mrefu tunasafiri kwa urahisi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ni dakika 55. Dar es Salaam tu Mwanza masaa yazidi 9. Ukienda kuangalia ni mafanikio makubwa kupita kiasi. Mwenye macho haambiwi tazama. Tuendelee kuomba watani zetu waendelee basi kuyaona haya. Leo tumenunua ndege za kisasa zinatoka Tanzania na kwenda nchi zingine. Hiyo inaharakisha uchumi. Ilikuwa si rahisi wote wote tusafiri twende Ulaya. Lakini kwa wale wanaosafiri kwenda nchi za mbali wanalipa fedha. Fedha hiyo sasa ndio inatusaidia sisi Watanzania, watoto wetu wanasoma bure, tunapata madawa katika hospitali zetu, wanawake tunajifungua vizuri. Mazingira ya mwanamke kujifungulia yamekuwa ni salama, ni kwa sababu ya kodi ya Watanzania na hata wale wanaosafiri kwenda nje. Kwa hiyo unaona wenzetu wanaosafiri kwa kutumia njia ya anga, sisi tuna faida nalo hilo. Nachotaka niseme Watanzania wanatakiwa kuliona hilo. Lakini zaidi sana mambo yaliyofanyika katika nchi yetu yamekuwa ni makubwa mno kiasi kwamba kila Mtanzania anaguswa na mambo yaliyofanyika. Leo rais anajipanga sasa kuhakikisha wakulima wanafurahia nchi yao, wafanyabiashara wanatengeneza mazingira kufurahia nchi yao. Hiyo yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tuende kwenye uchaguzi. Mimi ni waombe wa Tanzania kukipigia kura Chama cha Mapinduzi bila kuangalia vyama vyao. Wote tubebe maslahi ya utaifa wetu, wote tubebe heshima ya nchi yetu. Lakini niseme ole wao wanaotumia nafasi hii kuisema vibaya nchi yetu, tena ni Watanzania. Sisi kama wanawake tuseme hatuwezi kuwavumilia. Kwa nini hawatutendei haki kwenye nchi yetu? Hebu ifikie hatua waseme naam, sisi ni Watanzania. Ziko changamoto ndogo ambazo tukuzimaliza. Endapo tutapata nafasi ya kumiliki mamlaka sasa, haya yote yanakwenda kutekelezeka kwa Viwango vya juu. Tumejipanga kama wanawake wa CCM kuhakikisha CCM inashinda, tunakomboa kata zote, majimbo yote tunahakikisha narudi CCM. Tumejipanga vizuri, na katika hili hatuna mchezo. Hatuna mchezo. Na kiongozi bora kutokana na Chama cha Mapinduzi na wala si vinginevyo. Kwa maana hiyo mimi niombe Watanzania, niombe wanawake tuungane pamoja bila kujali itikadi ya vyama vyetu. CCM oye!